Kwanza napenda kwanza kuwashukuru wa Tanzania kwa ujumla na fans wetu kwa sababu pale tulipopaanza tulipaanza padogo, lakini sasa hivi tumefikia pakubwa, kwa maana ya kwamba biashara imekuwa. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba jezi za klabu ya Azam FC zinafika katika kila mitaa, kila vijiji, katika kila mikoa, katika wilaya, na ndio maana tumejipanga katika sehemu zote ambazo ligi inacheza kuweza kufikisha, kuwatafuta mawakala, na tunashukuru Mungu kwamba katika kila mkoa sasa tumepata mawakala wa kutosha. Lakini sasa hivi tunakwenda katika stage sasa, kwa sababu mawakala wengi wako katika sehemu za miji, umeona. Sasa tumeamua kwenda sasa kwenye wilaya, kwenda kwenye kata, ili dhumuni kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata jezi iliyokuwa bora kabisa ya klabu ya Azam FC.
Kwa mujibu wa maelezo yako hapo, umesema mmejitanua zaidi kwenye mikoa ambayo VPl inachezwa. Na vipi kuhusiana na ile mikoa ambayo hakuna VPl kabisa?
Ya tumeshaweka program mwaka huu kwa sababu sasa hivi ukiangalia mechi nyingi zinacheza wiki moja. Umeona, kwa hiyo tunataka tutumie kile kipindi ambacho ligi imesimama kwa muda wa wiki moja, tutaanzisha safari za masoko kutembelea katika mikoa yote ile ambayo ligi kuu ya Vodacom haichezwi.
Tusaidie. Tunafahamu mauzo ya jezi ni miongoni mwa vyanzo vizuri sana vya mapato, lakini kwa Tanzania ni kama vile bado haijaanza kuwanufaisha wamiliki wa vilabu au tuseme hata wenye timu wenyewe kwa ujumla. Tunakwama wapi ama Tanzania inakwama wapi?
Unajua ndugu mtangazaji, unajua wanasema mpira ni biashara, na kama mpira ni biashara kubwa kabisa ni kuuza nembo ya klabu, kuuza nembo ya klabu na kupata sponsorship. Sponsorship huwezi mtu akaja kufanya sponsorship bila ya kuwa na fans wa kutosha. Na fans wanapatikana vipi? Fans wanapatikana timu ikifanya vizuri, fans wanapatikana pia ukiwa na bidhaa bora. Kama sisi tunavyosema timu bora bidhaa bora, inamaanisha kwanza tumeamua kujidhatiti kutengeneza jezi ambazo ziko bora ili timu iweze kupata faida. Inamaanisha sasa tunatakiwa tujitanue. Tujitanua vipi? Tupate mawakala wa kutosha. Ukipata mawakala wa kutosha, unaweza ukauza nembo ya klabu. Watanzania wako karibia milioni 40, lakini ukiweza kuuza hata jezi 500,000 utakuwa klabu umeisaidia vya kutosha sana. Kwa lengo kuu hapa kwanza la kwanza ni kuhakikisha bidhaa inakuwa bora, timu inafanya vizuri, na kiujumla bwana, mpira unalipa ukitulia, ukipanga mikakati mizuri. Na sisi kama idara ya masoko, na kama mnavyoona, tumejipanga kwamba kuhakikisha paka kijijini jezi yetu ya klabu ya Azam FC inafika.